Haya ambayo yanakwenda kufanyika kwa sasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mambo ambayo yanahuzunisha. Hatimaye siku ya leo wananchi ndani ya mji wa Baraka wameweza kukusanyika kuweza kuonyesha huzuni yao na dukuduku yao na vile kwenda kusapoti jeshi la taifa FRDC kwa vile ambavyo wanavyoendelea kupigana na M23 pote Kivu. Yani tunaposema Kivu ni Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini ambayo kwa sasa yaonekana kuvamiwa na M23.
Inayosema kwamba Wanyarwanda wote warudie kwao.
Ni Juma J, sauti ya nabii na nguruma kutoka nyikani, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja.
Yaani M23 inayosaidiwa na nchi ya Rwanda wanakuwa na wimbo mmoja wa kusema kwamba Wanyarwanda wote waweze kurudia kwao.
Tunakukaribisha mpendwa mtazamaji uweze kufuata maandamano haya ya amani ambayo yamekwenda kufanyika ndani ya mji wa Baraka mpaka kwenye ofisi za meya wa mji wa Baraka.
Wamejinyima na kila kitu, wamejinyima kufanya kazi, wamejinyima kuweza kufanya shughuli.
Karibu.
Wakahaji hao wa mji wa Baraka wameandamana kwa amani kabisa na kwa fujo kali ili kuweza kusutenir FRDC pamoja na wazalendo wote wa watu ambao wanaokwenda kuwashuhudia. Mpendwa mtazamaji, hawa ni wakahaji wa mji wa Baraka ambao wanakuwa na lugha moja tu ya kusema kwamba hawatokubali kuiacha nchi yao, hawatakubali kuiacha nchi yao na kuweza kukimbia kwenda katika nchi nyingine ili wawe wakimbizi, bali hawa wanakubali hapa hapa waje wafie hapa. Hata hivyo, wamekusanyika hivi kwa ajili ya kuunga jeshi FRDC mkono ili endelee kupambana na ujasiri ili kuweza kutoa waasi hao wa M23. Hawa wamewasili katika ofisi za meya wa mji wa Baraka ili kuja kutoa malalamiko yao na pongezi zao na shukrani zao kwa ajili ya kusutenir FRDC pamoja na wazalendo.
Ville de Baraka oye! Tunawaona mnafika mko wengi, na kazi yetu sisi ni tusikie ambayo mnataka kusema. Kwa hiyo tunawakaribisha tusikie ile ambayo mnafata hapa ku mairie yenu ambayo inarepresente serikali yote ya Kongo. Habari mtatuambia, na sisi hapa kuna labda yenyewe tunaweza kutumikia kazi na ingine ambayo tunaweza kupandisha ikiwa inahitajika tupandishe juu kwa Ikulu, na internet iko inaturahisisha mambo yote. Kwa hiyo tunawasikia.
Tunawashukuru kwanza raia wote wa Baraka ambao mulimanifeste pacifiquement, hapakukuwa accompagnement ya la police, lakini mulitembea vizuri na kufika kwa amani na salama hapa kwenye meya ya jiji la Baraka.
Asante.
Tunawashukuru kwa hiyo niveau ya citoyenneté yenye inapanda juu sana katika. Asante. Tunamkaribisha atakayesoma memo yetu kwa.
République démocratique du Congo, province du Sud Kivu, consortium des mouvements citoyens et organisations de la société civile de la ville de Baraka. Mémorandum du consortium des mouvements citoyens et organisations de la société civile de la ville de Baraka, adressé à tous les Congolais et au président de la République, Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, avant toute chose, nous vous demandons de garder une minute de silence en mémoire des militaires FARDC, Wazalendo et des milliers des habitants du Nord Kivu, des hauts plateaux de Fizi, Uvira, Mwenga et de Minova, nous sommes à Kalehe, victimes de la politique agressive du Rwanda. Merci. Nous remercions et du territoire des Fizi qui ont répondu à cet appel patriotique pour prouver leur mécontentement à la face du monde sur la déstabilisation, bien entendu, de la sécurité à l'est de la RDC par les agresseurs rwandais. Aujourd'hui, plusieurs menaces sont manifestées au nord et au sud Kivu et sont occasionnées par les M23 sous.
Soutenu par le Rwanda et qui ne cesse d'être à la base des tueries, des viols, des violences, des pillages et autres maux qui accablent les Congolais. C'est pourquoi nous nous appelons à soutenir indéfectiblement les FARDC et les Wazalendo qui méritent les encouragements pour un État fort. Chers compatriotes, ne sacrifions pas notre destin à l'ennemi pour des miettes qu'il offre et ne lui donnons pas non plus à l'occasion d'envahir et de nous exterminer. Face à cette menace agressive injuste nous imposée par le Rwanda, le consortium des mouvements citoyens et organisations de la société civile de la ville de Baraka et du territoire de Fizi organise en ce jour cette marche pacifique de soutien aux forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC et les Wazalendo, qui combattent sans complaisance les terroristes du M23 soutenus par le Rwanda dans la province du Nord Kivu et qui ont déjà fait un signal très fort dans la province du Sud Kivu. Le consortium des mouvements citoyens et organisations de la société civile de la ville de Baraka et du territoire de Fizi appelle tous les Congolais et Congolaises de l'intérieur et ceux de la diaspora à appuyer et à soutenir financièrement, moralement, spirituellement nos vaillantes forces armées, FARDC et les Wazalendo du Nord et du Sud Kivu, qui se trouvent présentement dans les zones opérationnelles pour la défense de la patrie. L'heure est grave, l'unité nationale est déchirée. Vu cet état des choses ne cesse de prendre une autre allure. Nous appelons donc le président de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, à prendre des mesures aussi fortes et pragmatiques pour neutraliser les terroristes du M23 et assurer une paix durable à la population congolaise, car l'heure des paroles est révolue. Cela étant, nous sollicitons que le commandement des opérations au Sud Kivu soit donné aux Wazalendo du territoire de Fizi en les dotant d'énormes logistiques pour une guerre réussie et qui sauvera toute la République démocratique du Congo contre cette agression rwandaise. Nous dénonçons également les comportements antipatriotiques de certaines autorités politico-administratives, tant locales, provinciales que nationales, qui vont voyager leurs enfants et femmes à l'étranger pour venir mobiliser les jeunes à rejoindre l'armée et à défendre la patrie. Elles doivent savoir que la RDC n'est pas pour certains Congolais pendant la paix et appartenir à d'autres pendant la guerre. Nous devons prôner tous l'unité nationale pour espérer la victoire de cette guerre. Au finish, en vertu de l'article 63, alinéa 1, qui stipule que tout Congolais a droit et le devoir sacré de défendre le pays et son intégrité territoriale face à une menace ou à une agression extérieure. Au nom de cette forte couche de la population qui manifeste contre l'agression rwandaise, aussi et au vu de la communauté internationale, sans aucune sanction prise contre l'agresseur, nous déclarons solennellement en ce jour la guerre de toute la population contre le Rwanda. La patrie ou la mort, vive la République démocratique du Congo, vive la province du Sud Kivu, Vive les FARDC et les Wazalendo, que vive le consortium des mouvements citoyens et organisations de la société civile en ville et en territoire de Fizi. Nous avons dit et nous vous remercions.
Tusikie, hatujasikia kama kuna kitu kibaya mmefanya kwa mnongolo wenu wa kufanya matembezi. Cha pili na cha muhimu, hayati presidenti wetu Mobutu amesema kwa wakati fulani, aseme le président de la République n'est pas un magicien. Seul, il ne peut rien. Mais avec l'appui de tout son peuple, il peut tout. Ni hiyo, sio yeye, lakini ni hiyo kawaida ya uongozi na ya usalama. Usalama president hawezi ufanya yeye mwenyewe bila son peuple. Son peuple ndiyo nyinyi hapo, ndio sisi wote Wakongomani. Nimesikia katika hotuba yenu muna déclarer guerre. Kongo oye! Kongo oye! Un mouvement citoyen consortium yenye inachangana na ma association ya société civile, ndiyo mnasema nanyi muko na devoir ya kujua na kuexécuter, kuappliquer ile ambayo sheria inasema. Constitution inasema hivi: seul le président de la République ne peut déclarer la guerre. Yeye tu rais ndio anaweza kutamka ile, lakini kwa yeye kutamka ile inaomba bunge na sena akutanane nao wamkubalie. Wakimkubalia anakuja kudéclarer guerre. Hata kama yeye anataka kudéclarer, lakini kama hajakuwa na bunge na sena hawezi kudéclarer guerre. Kwa hiyo madaraka inaombwa pia kuheshimia na sheria, na nyinyi muko obligé mumatendo yenu, muma expression zenu kuheshimu sheria. Ninaomba kwanza ile muitoe, sio madaraka yenu, ni madaraka exclusivement ya rais, kisha kujadiliana na sena na parlement. Cha tatu, kazi mzuri inajiletaka yo yenyewe, ambayo mnasema hapa, mliandika kibarua chenu, tumekipokea na tulikuwa hatujajua kama vice gouverneur atakuwa hapa. Lakini kazi yenu inaambatana, sio kama tasema ni coincidence na présence ya vice gouverneur hapa. Ni kusema mkuu kiongozi wa province yetu hivi tuko naye hapa, tunamfikishia. Kwa hiyo ningeomba mufanye copie tatu. Copie ya kwanza tutapatia conseil ya sécurité ya ville ya Baraka ambayo tunapaswa kupatia ANR na DGM, wanajua gisi watafanya, na copie original mnatupatia. Ninaenda kuanza kupeleka maneno yenu kwa vice gouverneur sasa hivi mwa 30 minutes, na kisha itapandishwa kwa namna moja au nyingine kwa ngazi ambazo zinahusika kwa yale ambayo mmependekeza. Tujadiliane. Le peuple njo iko souverain, njo ukuu wa nchi. Rais wenu, gouverneur wenu, maire wenu ni maspika. Sisi tuko maspika ya yale ambayo munataka. Ndio maana nchi yetu inaitwa République Démocratique du Congo.
Ni nchi ambayo inatembea na demokrasi, ni kusema ni nyinyi ndio mko na pouvoir. Jana ninaamini ya kwamba hii mmefanya ni maandamano na kazi zingine tutaifanya na muvile ya Baraka. Kwa wakati huu ni wakati wa kutia vigilance kubwa. Awe ndugu yako taja kuvitengo vya usalama, sababu miongoni mwenu nye bajene hapa kuko beye wanakubaliana na hii barua yenu na wale wengine wako mcontact na kule kusudi waona se itakuwa occasion na mimi nipate madaraka, nipate hivi, nipate pesa. Wakati ya vita ndio wakati watu wako hapa miongoni mwenu. Kongo oye! Kongo oye! Mtu mmoja akiambia watu tano tu aseme hapana, tu renforcer vigilance ili tusitekwe nyara, tu renforcer vigilance, tutaona hapa tunastabiliser ville ya Baraka na tutasaidia province ya Sud Kivu. Mumesema mnaomba wazalendo wapewe commandement, nimesikia kama recommandation yenu, tutaipandisha kwa kweli. Tukubaliane ya kwamba tangu vita 1996 hata vita ya Mulele, wazalendo wetu walionekana kwanza wako imara, wengine wenzao waligeuka haraka haraka, lakini wazalendo wa Fizi hawageukake haraka haraka. Kwa hiyo tutapandisha ile ambayo mnasema ma recommandation zenu, lakini mimi nitawasii kubarua ambayo itatoka mu ville ya Baraka ipande ikisema raia ilidéclarer vita, itakuwa kama vile raia ya huku haiko hawako wazalendo, sababu mzalendo anaheshimu sheria ya nchi yao. Nitawarudisha kidogo kwa sababu ya kufichika aibu yetu. Mnaweza kutoa ile kitu kisha muniremettre ingine ambayo mtatupatia ambayo iko propre, mtoshe tu ile kitu. Na watakia uzalendo mzuri, na watakia usalama tukiungana. Le chef de l'État ne peut rien seul, il ne peut rien, mais avec appui ya kila umoja wetu ambaye anajiona Kongo ndio nchi yangu na sina nchi ya pili, tutafaulu, tutafaulu. Mtaalamu alisema on peut perdre la bataille tout en gagnant la guerre. Bataille hii ingaliki bataille, na sio mara ya kwanza wanafanya vitu kama hivi, lakini ninajua kama tuna imani ambayo sio tingizika ya kwamba hata kama wanaingia mu Nord Kivu na hiyo kipande ya Sud Kivu, vita tutavishinda. Kongo oye! République démocratique ya Congo oye! Vigilance ya population oye! Nawashukuru na asanteni.
Wanahabari, kwa majina naitwa Mweneba Tosen Clovis, mimi ni coordinator wa Mouvement Citoyen Filimbi vile ya Baraka.
Jitambulishe. Leo mliweza kuandaa maandamano ya amani, ilikuwa ni kwa malengo gani?
Ndiyo, leo kama gisi kwanza tunawashukuru kuona gisi mnavyojitanda hema wote kutuunga mkono. Ilikuwa kwa malengo ya kupenda tuhamasishe vijana wa tarafa la Fizi, hata watu wote wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka kufahamu kwamba ndani ya Kongo tunaingiliwa na tunaingiliwa na muasi ambaye sisi hatufahamu vizuri, kama gisi mea alivyovisema. Hata miongoni mwetu mna wale watu ambao wanakubaliana na wale watu kwa malengo ya kuharibu Kongo. Ndio kwa maana leo tuliona kwamba tufanye maandamano ya umoja ili tusoutenir ama tusapoti wa FARDC pamoja na wazalendo kwa kazi ambao wanaendelea kufanya, kwa sababu tuna wengi ambao kuendelea wanafariki na kwa ajili ya Kongo, na wale ambao watajitolea kuitumikia nchi yetu wakuwa wanafahamu kwamba sisi raia sote tuko nyuma yao kwa kuwasaidia kwa ajili ya amani na usalama ndani ya mji wetu wa Kongo na jiji la Baraka pia kihususa na tarafa la Fizi.
Tumeweza kusoma kibarua, labda maneno gani ambayo ilikuwa mmeweza kuandika kwenye kibarua chenu ambacho mnaweza mwachia meya kwa muda?
Ndio, unajua ndani ya kibarua tumesema maneno mazito makubwa makubwa kama vile mane. Jambo la kwanza ilikuwa ya kuongea kwa wale ambao Wanajitia kuwa wakongomani pamoja nasi, lakini wakati wa vita wanatoka wanaenda nchi za kigeni, na kwa sasa tuna wengi ambao tayari wamekwisha kutoka, wanabaki wenyewe. Na message nyingine ilikuwa ya kusema kwamba sisi tunaomba vita, na ile vita ambayo tunaomba, tunahitaji kwa gouvernement yetu ya Kongo kukamata ule uzamana na kuupatia wazalendo wakuwe njo wataongoza hii vita na waache kukuwa wanarudisha wajeshi nyuma wakati wanaanza mapambano ya vita. Ile ndio lengo ambayo tuliona ya kwamba leo mchana ya leo tuwe kwende kufanya marche ya kuonesha kazi muhimu ambayo watoto wetu wanafanya na wajeshi yetu wa FARDC.
Liwali makamo wa jimbo Kivu ya Kusini yuko hapa pamoja nasi ndani ya mji wa Baraka, na katika meeting yake ametoa wito ya kuweza kusensibiliser vijana wote waweze kujiunga na jeshi FARDC. Je, hiyo muipokea aje katika movement yenu? Je, mko tayari kuungana na FARDC?
Unajua kwamba sisi kama vile vijana tuko tayari kuungana na FARDC ikiwa wanatupatia sisi wazalendo kucommander ile ambayo ni vita, kwa sababu kama gisi liwali alivyoongea, baadhi yao kuna wengi ambao familia zao sisi haziko tena Kongo, wamekwisha kuondoka tayari, lakini tungewaomba nao watusaidie ndani ya jamaa zao, wanaleta watu wa vijana ambao watakuja kusaidia ili tupambane pamoja.
Je, unafikiria hili kwamba baadhi ya wazalendo waweze kutoka huku ili kwenda kutetea upande wa pili wa Kivu ya Kusini? Je, huku kuna idadi kubwa ya wazalendo ambao watabaki wanaichunga huku? Je, unakubaliana hilo na liwali kwamba nusu ya wazalendo waende?
Unajua ya kwamba wazalendo wetu ama watoto wa Fizi tunawaamini sana, ni watu ambao walizaliwa kivita na wanajua vita. Wakati wanaweza kutoa mzalendo mmoja ambaye anafunzwa zidi ya kivita, anaweza kwenda kuongoza ile Nord Kivu na tunashinda vita, na sisi ambao tutakuwa wa kumuunga mkono tunabaki huku tukipana na tukibana nguvu ya kuangalia namna gisi tutawasapoti, lakini tukifahamu kwamba wakitupatia uongozi hata kule Nord Kivu kuna yale ambayo tunaweza tukachingiza kulingana na moyo ambayo tuko nao kama vile watoto wa Fizi na jiji la Baraka.
Labda ujumbe wako wa mwisho kwa jamii na kusikiliza.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema kwamba wa raia yote ya Fizi na ya jiji la Baraka wajiunge na mamouvement citoyen ambayo zinaingia, kwa sababu najua sisi tunapotaka kufanya kitu hatuna budi ya kuchunga aseme tuite kwanza wa honorable watusupport ili tufanye kitu. Hapana, tunatumika na nguvu tunazo. Kwa hiyo tunaomba raia yote ya Fizi kujiunga nasi ili tuzidi kufanya vitu vinavyokuwa na nguvu na vya muhimu kama hivi. Ndio kwa maana ninawaalika wote kusema kwamba emo ya lembe emo ya imakalato ve emo to twa etebile twa ganye eto ese etole emo twa kuwa elobonga lwa ombe eyo ile territoire ya Fizi na vile ya Baraka. Pia ninawashukuru.